Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Sema kurudi, ukweli kabisa kwamba hapa katikati tulifeli kama alivyosema Ray. Kufeli kwetu ni kama kufeli maisha ambayo wewe mzazi wako au mtu yoyote wa karibu yako anaweza kwamba alikuwa na maisha fulani, baadaye akateleza, akajipanga upya, akarudi. Na sisi kama binadamu ni ukweli tuliteleza, lakini sasa tumeamka na Swahili Flix imekuja kutuamsha upya. So kitu ambacho tunakitegemea ni ushirikiano wetu sisi na nyinyi, kwa sababu si tunaamini bila nyinyi hatuwezi kufanya kitu. Sio nyinyi tu, hata wananchi, hata familia za Afrika, familia hata huko nje, zote zinategemeana na sisi. Kazi zetu tukileta, wao wakitupokea vizuri, basi na sisi ndio pale tunapoinuka vizuri. Kwa hiyo Swahili Flix ni kitu ambacho kinaenda kuzinduliwa tarehe 30, 30, 31 mwezi wa 8. Kikubwa ni kwamba sidhani kama kutakuwa na kuteleza upya. Kuteleza tena, kwa sababu mwisho wa siku kitu ambacho tulikuwa tunataka tukifikie ndio sasa hivi tumekifikia. Na ndio maana muda wote mlikuwa mkituuliza kwamba mbona tasnia ya filamu imeanguka, mbona imekufa, labda imeenda na kanumba. Tunajibu tu subirini, mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri ndo haya, na kuanzia tarehe 30, 31 una uwezo wa kusubscribe katika simu yako ya kiganjani, ukatembea na Ray, ukatembea na JB, ukatembea na Batuli, ukatembea na Aunty Ezekiel katika kiganja chako. Movie zetu zote utaziona kupitia Swahili Flix, kwa sababu ndio sehemu pekee sasa hivi tunaweza kumfikia mtu yoyote. Kama mwanzo ambavyo ilikuwa unaweza kununua CD ukaenda kutuangalia nyumbani ukapelekea watoto, sasa hivi basi tunaomba sasa hivi tuhamie kwenye simu zetu, tuhamie kwenye application hiyo ili tuweze kusapotiana katika hili. Mimi naamini katika nyinyi kufikisha ujumbe kwa jamii, basi ndio mafanikio yetu. Thank you so much. Tukutane tarehe 30 katika uzinduzi ambao haujawahi kutokea Tanzania. Thank you.